Sisi kama wachezaji tunashukuru Mungu na leo ilikuwa mazoezi yetu ya mwisho na kesho tuko tayari kwa mchezo wetu. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda kwa sababu tuko tayari na tunahitaji mchezo huu.
Maandalizi kwa ujumla unayasemaje kutokea Dar es Salaam Tanzania mpaka hapa Cotonou Benin?
Maandalizi yalikuwa mazuri kwa sababu mazoezi mengi tumeyafanya tukiwa Tanzania, maandalizi yalikuwa mazuri kule. Hata huku pia siku yetu ya mwisho maandalizi pia yalikuwa mazuri na mwalimu mwenyewe ameona mazingira ya uwanja na ameona tumeangalia wapinzani jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo sisi kama sisi wachezaji tuko tayari kupambana katika mchezo wetu wa kesho.
Mara ya mwisho kwenye uwanja huu ulifunga goli pekee ambalo liliipa Tanzania ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji Benin. Kesho unacheza na timu nyingine lakini kwenye uwanja ule ule. Unasemaje?
Kikubwa ni kuomba Mungu tu katika mchezo wa kesho. Ni kweli mchezo wangu wa mwisho ambao nimecheza hapa niliweza kufunga. Naamini ile memory bado ninayo kichwani, lakini nitaingia kwamba nahitaji kufanya vizuri zaidi kwa sababu Watanzania wanaamini uwezo wetu kama wachezaji na wanaamini pia uwezo wangu. Kwa hiyo mimi naamini kesho tuta.